Guys, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima, hata sisi tuko sawa. Ni kupambana kila siku kuwafikia popote mahali mlipo dunia mzima. Leo ukicheki vizuri, niko mahali panaitwa Osondu. Wale wanajua sijui wanajua hapo ni wapi. Huku ni side za Ramula. Eh? Lazima tuwafikie popote mahali mlipo, hata ikiwa ni Ethiopia, hata ikiwa ni Tanzania, hata ikiwa ni Uganda, tuko tayari tuwafikie kila mahali ambao mlipo, bora tu ni kazi ya roofing ama ni gypsum, tuko tayari tuwafikie, tuwafanyie kazi poa. Kama venye mnaelewa pale, kazi yangu ni roofing pamoja na gypsum. Kama unahitaji kufanyiwa kazi mzuri, kitu ambayo hauwezi bahatisha, nitafute kwa hiyo namba ambapo iko chini ya skrini yako, unipigie na hiyo namba anytime, hata kama ni usiku, saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku, usiwe na shaka, sisi lazima tuwahudumie venye inafaa. Ukiangalia hapo nyuma yangu kuna nyumba mzuri ambayo huyu clan amekuwa akiona kazi yangu pale nikiendelea kufanya pale kwa YouTube, pale kwa Instagram, pale kwa TikTok, akaniambia Musa, hey, lazima ufike kwa site yangu ukuje unifanyie roofing, na ndio maana niko kwa hiyo site leo. Nimekuja kuchukua measurement, nimekuja kuangalia hiyo nyumba venye imejengwa. Ukiangalia nyumba vizuri venye nyumba imejengwa, nyumba iko sawa kabisa. Mimi nimeangalia nyumba iko level, nimeconfirm kila kitu, ninaangalia kabiro. Huyu jamaa mwenye amejenga hii nyumba ni moto kama Musa the King of Roofing. Kwa hivyo mimi nasema pale, kitu ya kwanza lazima tufike kwa site yako, tuangalie nyumba venye imejengwa, kama kuna marekebisho ambayo inafaa kurekebishwa, inakuambia kabla hatujaekelea roofing. Lakini nyumba nikiangalia, nyumba iko sawa kabisa, design ya hiyo nyumba iko sawa sawa kabisa. Kwa hivyo pale tunasemanga roofing, ukishajenga nyumba yako ufikishe kwa rendo, ekelea course ina hapo juu kama ni matofali. Sasa hapo ndio mimi naingilia hapo na kuja kukutengenezea a roofing kama ni roofing, na tulisema pale any design ambayo unahitaji pale, usiogope, tuko tayari tukufanyie roofing kulingana na venye wewe mwenyewe ukiwa pale diaspora, ukiwa pale Kenya, hivyo ndio tutatengeneza kulingana na ile roof ambayo imekuwa ikikusumbua sana, eh? Ile ambayo imekuwa ikikuchuna, unasema tu nikijenga nyumba yangu ifika hapo, naita Musa the King of Roofing akuje anitengenezee roofing. Na ndio maana huyu client aliniambia, Musa, nimekuwa nikifuatilia kazi yako sana, juu hataki kubahatisha kama venye mnaonanga zile nyumba ambayo tunafika, tumefika nyumba mingi sana zimeharibiwa roofing, mabati zimevade. Akasema Musa, mimi sitaki kubahatisha, sitaki kabisa nibahatishe, lazima ni make sure nyumba yangu imewekwa roofing na ule mtu ambayo anaelewa kama Musa the King of Roofing. Mliona tulikuwa pale mahali panaitwa Okembo Kisii pale. Mimi silali, mimi usiku mzima nilisafiri, nilitoka jana Narok masaa ya saa 4, nilifika Kisii saa 9 ya usiku na nikamaliza hiyo nyumba ya quotation yote. Huyu client akaniambia, Musa, nimekuwa nikikuona kwa mtandao sana, umewika sana. Kijana mmoja hatari Masai ametoka pale Mara, ameamua kutembea kila mahali nikiwafanyia kazi ya roofing. Na mimi nilisema roofing si kitu ya kubahatisha. Roofing ni ndio inafanyanga nyumba ipate kutoka vizuri sana. Nyumba bila roofing, hiyo nyumba si nyumba. Nyumba bila setting ya level, kamba, yani measurement, hiyo nyumba si nyumba. Lazima umake sure ule mtu ambaye atakujengea nyumba yako ni mtu ambao anaelewa vizuri, ndio sasa nyumba ipate kutoka vizuri sana. Na ndio maana tunasema pale kazi yetu ni Android. Wacha niwafikishie hapo. Make sure umeingia hapo YouTube, make sure umesubscribe my YouTube channel. Hapo bado FB, make sure umenifollow hapo bado TikTok. Ah? Usiniache bwana, make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja. Ndio ukifollow tu hapo utakuwa ukiona the more venye tunafanya kazi yetu inakuletea hapo chini ya skrini yako, inakuambia Musa, kuna kitu mpya ambayo tumewapostia hapo, na ndio maana tunawaambia kila siku, please make sure ume subscribe my YouTube channel, Make sure umecomment, make sure umelike hapo TikTok bado, make sure umenifollow. Twende pamoja hapo bado FB, bado ni majina tu ni Musa the King of Roofing. Hapo bado Instagram, eh? Hey, bado majina ni hayo hayo tu, Musa the King of Roofing, na namba ndio hizo iko hapo chini ya skrini yako. Usisahau kupiga kama unahitaji kufanyiwa kazi mzuri. On Monday tukielewana na clan wangu, on Monday tutatoka Narok. Jumanne tukuje sasa tutengeneze kitu ambayo ijawahi onekana huku kwote, eh? Hey. Huyu clan alikuwa ananiambia pale, "Musa, hii nyumba tu ukikuja uniwekee roofing utakuwa mjaluo, eh?" Juu huku sasa watakuwa wanasema huyu jamani moto sana. Kuna clan juzi alikuwa ananiambia pale, "Musa, wewe ndio unatengeneza hizi vitu moto moto hivi na ukai." Nakwambia Mungu akikubariki akupee kibali ya kufanya kazi yoyote tu ambayo unafanya, wewe weka Mungu mbele na Mungu atakubariki na ile kazi ambayo unafanya. Na ndio maana pale tunasemanga kila siku Mungu mbele. Clans wangu wa diaspora, kama ni asubuhi uwe na asubuhi njema, kama ni mchana ushinde poa, kama ni jioni uwe na jioni njema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tuonane tena kwa hiyo next video tukikuja kuanza kazi yetu hapa hapa mahali panaitwa Ramulo. Oh, lazima tujue. Na kama kwenyu ni Kisii, utuite tukuje tukule ndizi. Kama kwenyu ni Kisumu, utuite tukuje tukule samaki bwana. Huko kwetu bado mtuite huko Masaini tukuje tukule nyama na masiwa bado. Kikuini wanakula nini? Muthokoi. Kwa hivyo tuko tayari tukuje tufanye kazi na tushibe bado. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.